Sasa kasema mimi nikienda kupiga story na Mr. Mwanya nataka atujibu hili.
Sasa hiyo au mahojiano na Anko Nzala mlioyafanya yangekuwa ni logic kama angezungumza mwanamke wangu. Yaani kama angezungumza mke wangu au mazungumzo angekuwa yana logic. Sawa, kwa maana ya yani wanasema test of validity, unapima hii ama mazungumzo yana ukweli kwa kiwango gani. Sasa kama kazungumza yule, na ukiangalia mara zote ambazo amekuwa akinizungumzia, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye ni kama opoza, ni kama mtu ambaye ni mpingaji. Unajua kabisa ni wivu, chuki na vitu kama hivyo, sawa. Lakini pia ni katika kuzidiana. Mtu akishaona umemzidi, badala ajifunze, badala aulize umewezaje, yeye unakuta nifanye, anakuwa ni mtu mwenye chuki na kuzusha zusha maneno, sawa. Mimi kila kitu ambacho utaniona nina kimiliki au ninakitumia, ujue basi ni cha kwangu. Sijui gari, sijui nini, yani chochote, sijui nimevaa, sijui au nimekula, sijawahi kufake maisha. Hii apartment ambayo umenikuta hapa, nimekuja tu kutengeneza maudhui yangu. Hawezi kufanya kile kitu ambacho mimi nakifanya. Yeye mtaji wake ni tule tuyeboebo, kale kakaptura ka jeans na ile shati likubwa na tumisitu misitu, vichaka vichaka, ndo komedi yake. Hawezi kufanya kile kitu ambacho mimi nakifanya. Wakati sisi tunahangaika kutafuta viwanja tujenge magorofa, saizi yeye ndo anasherehekea kutoka kwenye TV nchi 24, saizi ana TV nchi 31.5. Umeona, ndo vitu ambavyo anatamba, sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni special group, mimi naweza nikasema ni mtu ambaye mnatakiwa mkae naye kwa ukaribu sana.
Kwamba akili yake ipo sawa.
Hayupo sawa yule. Yaani hayupo sawa kabisa, hayupo sawa. Sio mtu wa kumwamini sana, wa kumsikiliza sana. Yeah.
Hivi Mr. Mwanya, kabla tujaendelea, mimi nataka utuambie tu hapa. Bifu lenu ni kweli ama mnatutengenezea maudhui?
Mimi siwezi kutoka front nikasema eti na bifu na yule mtoto, siwezi. Mimi nina bifu na umaskini. Unaona, mimi napigana kila siku nisiwe maskini. Napigana kila siku nizidi kupanda chati, nizidi kuwa tajiri, nizidi kuwa na maisha mazuri. Sasa saizi ni baba saizi wa mtoto. Kwa hiyo nawaza pia kesho kesho kutwa mwanangu aje aishi maisha mazuri, aje asome shule nzuri. Kwa siwezi kusema eti nikae kabisa eti niseme eti mimi nina bifu na Anko Nzala. Yaani unaweza ukituangalia, yani tumetofautiana kila kitu. Yaani mitandao, sijui urefu, sijui ile thinking capacity, umeona? Mimi nina mwanamke, nina familia, yeye ana familia, hana. Nina gari, yeye analo, hana. Nina mitandao mikubwa, yeye anayo, hana. Yaani tumetofautiana kila kitu. Umeona, mimi nina nguo nzuri zaidi ya 500 kwenye kabati, yeye ana ngapi? Ana nguo sijui tatu tu zile, ana Barcelona, ana shati na ana kajinzi. Na ana kajinzi na ana ka Barcelona kanjano. Kwa hiyo yani mimi siwezi, yani siwezi. Ila mimi matamanio yangu kwa sababu ni alikataa kuwa mwizi, akajikita kwenye ucheshi. Matamanio yangu ni kwamba nimpe baadhi ya tips kwamba pite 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 hivi uwe comedian. Sio mkubwa, hata kuja kuwa comedian mkubwa. Uwe comedian wa level fulani at least.
Kwa nini hawezi kuwa mkubwa?
Anakuwaje mkubwa na wakati yule ni mdogo? Yule ni mdogo, yani yule hawezi kuwa mkubwa, nisikilize. Hawezi kuwa mkubwa, kuna comedian mkubwa afu ni mdogo. Naomba unielewe. Hata kuja kuwa comedian mkubwa, yule ni mdogo. Usinilazimishe sasa na wewe.
Kwamba kwa sababu ya kimo chake.
Kwa hiyo sijakwambia masuala ya kimo. Yaani hapa kama una D mbili ndio utaelewa. Yule tayari ni mdogo, maisha yake yote yule ni mdogo, hata kuja kuwa mkubwa.
Okay, Mr. Mwanya, nataka nikuulize, una mpango wa kuimba?
Mimi naimba. Na nyimbo zangu 14, nyimbo 4 ndo zimejaribu kuvuka vuka mipaka, nyimbo 10 ndo bado nazisikiliza chumbani kwangu, naona Watanzania ni kama hawazitaki, lakini naimbaga.
Kwa nini sasa hivi comedian mnahama huku kutoka kwenye comedy mnaingia sasa kwenye muziki? Ina maana comedian wote nyewe mna kipaji cha kuimba?
Nafikiri pia ni kila mtu sasa hapo na targets zake. Kuna mwingine anatafuta ladha mpya, na mwingine anajaribu tu ku twist, kwa sababu wapo baadhi ya wasanii wakubwa walianzia kwenye comedy na sasa hivi ni wasanii wazuri tu, watu kama wakina Whozu. Umeona? Lakini pia mwingine, kwa mfano kama mimi target yangu kubwa ilikuwa ni Ninaposimama kwenye jukwaa, ninavyoingia, nilikuwa naingia na nyimbo ya mtu, yani ya watu. Sijui ya mapiano, sijui nini, unaingia na nyimbo ya mtu. Yaani unaenda kwenye stage sasa, unaingia na nyimbo ya mtu. Na unavyoshuka unashuka na nyimbo ya mtu. Sasa kuna mambo ya copyright au kuna mambo ya yale kwamba unatumia kazi yangu mimi kwenye kazi zako. Unajua kuna gomvi yani. Watu wakiamua kubana, sema si ile tu fair ile. Lakini mtu akiamua kukubana kwamba umetumia kazi yangu kujinufaisha, nataka sehemu ya mapato ambayo uliyapata kwenye ile show unipatie na mimi, kwa sababu watu walipenda cha kwangu. Umeona, mtu analeta mwanasheria pale mahakamani, mnaanza kuburuzana fidia, haki na nini, mwisho siku unaweza kujikuta upo kwenye matatizo. Kwa hiyo mimi niliona nina kila sababu ya kutengeneza baadhi ya nyimbo zenye ucheshi ili ninapopata stage, ninapopata jukwaa, nipande na wimbo wangu, nishuke na wimbo wangu, katikati ya jokes zangu niweke hata nyimbo zangu pia, au ni perform nyimbo zangu ambazo zitaweza kufanya vizuri na zitaweza kupendwa. Ndio target yangu. Lakini mwingine anajiona labda mimi nilivamia kwenye comedy. Mtu kama Chenjeu, mtu kama Chadi Talent, unaona kabisa huyu mtu ni amevamia kwenye comedy, lakini anaupenda muziki na anaujua muziki. Mwingine anaona mimi bwana, mimi nina wanasema kuna watu wanapenda muziki na wanapenda ucheshi. Kwa hiyo unampatia vitu viwili kwa pamoja. Kwa maana unampatia muziki na ucheshi. Kwa hiyo umemhudumia pale mara mbili kutafuta mashabiki wapya. Yeah.
Hivi comedian pia mnatakiwa kuwa na management as wasanii wanavyokuwa nazo, wasanii wa muziki?
Maana ya management ni katika kusaidia, yani ni katika kuzidiwa na majukumu. Sawa. Inawezekana eti una followers mmoja au una followers sijui 10, sijui afu unataka management. Una deal, una mwelekeo wote, unataka management. Ila ukishazidiwa na majukumu, una watu wengi, una deals nyingi, kuna mikataba, kuna namna ambavyo unatakiwa uwe umesaini mkataba na kampuni fulani ya kinywaji, wewe bila uelewa wowote, bila kushauriwa, na ndio tunasema management, unajikuta eti unakunywa tena vinywaji mengine au unaposti, unaweza kujikuta upo kwenye matatizo. Unaweza kujikuta ukafungwa, ukapotea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuelewa vitu. Kwa hiyo management ina play part kubwa sana kumrun yule mteja wake. Kuhakikisha ana behave vizuri, avunji sheria na matakwa ya kampuni ambazo amezisaini. Kwa hiyo kuna watu kweli kulingana na the way ambavyo wameenda na the way ambavyo wamepokelewa wanahitaji management. Kuna watu hawahitaji management bado. Yaani kama wewe bado hujaenda sana, hujatoboa sana, wewe unahitaji management. Uendelea tu kujitafuta mpaka ujipate.
Okay.
Na kama kuna mwingine anaweza akajimanage mwenyewe. Hapo sasa ndo tunazungumzia impact ya elimu. Na mtu mwingine unakuta ana elimu ya kusema kwamba ana uwezo wa kupembua mikataba, ana lugha, anajua kabisa kwamba yes, mimi nikifanya hiki kuna madhara haya. Ni ruksa pia kujimanage mwenyewe. Na hususan pia unajua kuna baadhi ya management pia ni matapeli. Unaweza kujikuta upo kwenye management ambayo inanufaika tu yenyewe, wewe hauoni kusogea kwenye maisha.
Okay. Wewe katika hustle zako uliwahi kutafuta labda mtu akukusupport kukufikisha mahala?
Sijawahi.
Hujawahi? Kwa nini?
Mimi sijisifii, mimi najitambua. Najitambua.
Kwa hiyo wanaotafutaga support hawajitambui.
Yaani mpaka unatafuta support, unatafuta support kwenye engo gani? Nisaidie kitu fulani, nisaidie kitu fulani, nisaidie sijui ku approach watu fulani. Tunajua ku approach, tunajua kutengeneza proposal. Ila kinachotokea ni kwamba inakuwa inafanyika pia biashara kwa maana ya managers. Kwa mfano mimi humu na namba za managers zaidi ya 20. Sawa, kwenye simu yangu na namba za managers zaidi ya 20. Unaweza kumuona manager wa msanii fulani pia ni manager wangu. Manager wa mchekeshaji fulani pia ni manager wangu, kwa maana ya yeye ana power ya kuingia kwenye makampuni fulani na fulani na fulani fulani ambao mimi siwezi kwenda front. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kulingana na namba zangu, kulingana na engagement yangu ya mtandao wangu, ana uwezo wa kuapproach, wa kupeleka proposal, and then kwenye ile pay akapata asilimia yake, akapata share yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyoishi. Au naweza nikasema huo ni msaada ambao mimi napata. Sana sana ni deals. Na siwezi kusema eti ni msaada kwa sababu hiyo ni biashara, win-win situation. Napata na yeye anapata. Yes, ila misaada ya kawaida ya kutafsiri vitu sasa ndio hiyo ambayo naweza nikasema ni muhimu na ninapata pia, kwa maana ya kitu kama nina hofu nacho, Au labda kuna mazingira nataka niyaingie, nimekuwa nikiuliza hapo vipi, sheria zipo vipi, sivunji sheria, yes, hapa iko hivi iko hivi. Hiyo ni misaada ya kawaida ambayo kibinadamu au kimaisha tunapata.
Mr. Mwanya, labda unaiona wapi comedian ya Bongo baada ya miaka mitatu minne?
Kwenye comedy naiona mbali kwa sababu comedy imevamiwa na watu ambao ni intellectuals. Umeona wasomi, yani kuna wasomi washaanza kuingia kwenye comedy. Watu wengine ni maengineer, wengine ni walimu, wengine ni wahasibu, wengine ni madereva, wengine ni yani watu wa professional tofauti tofauti wameshaipokea comedy na wameamua pia na wenyewe waifanye. Hata pia baadhi ya wasanii pia tumeanza kuona wameanza pia kufanya sehemu yao. Ukienda kwenye TikTok zao, sana sana TikTok, utaona kabisa na wenyewe wanafanya nini, wanafanya ucheshi, utani. Comments comedy imeshakuwa ina nguvu tayari. Na hata haya majukwaa ambayo yapo yanayohusu comedy tayari yameshaanza kuhudhuriwa na watu wakubwa. Mara ya mwisho tuliona pia hadi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliacha shughuli zake akahudhuria nini, akahudhuria comedy na akafurahishwa na akafurahi, watu wakubwa, watu wa vyombo vya dola na nini, tofauti na zamani comedy ilivyokuwa inadhaniwa au inavyochukuliwa. Kwa hiyo ipo sehemu salama inapokuelekea vijana hata kama tukifungua sasa hivi hapa, si kwenye mziki mashabiki wamekuwa na kawaida ya kulalamika kwamba mbona hutoi nyimbo, mbona hutoi nyimbo, msanii fulani mbona hutoi, mbona hutoi, mashabiki tunasubiri. Kwenye comedy ipo hivyo. Sasa ukifungua tu hapa simu sasa, uende YouTube utakutana nacho, ukienda sijui Insta utakutana nayo. Sasa hivi kuna mtu kaposti sasa hivi. Kwa hiyo manake ipo macho, comedy ipo macho muda na wakati wote, manake ipo salama, ipo hai, yani ina uhai wa kutosha. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa mbele tutegemee sasa kuanza kuachieve so vile vya ndani tu, hata vya nje, collaborations za East Africa, Central kidogo, na worldwide kwa ujumla.
Mnapopewa ile kauli kwamba baadhi ya wachekeshaji hawana akili kweli, kwako wewe inakaa vipi?
Sasa hiyo ipo kweli, ipo kweli. Kuna baadhi ya wachekeshaji ukitizama maudhui yao unasema kabisa, mbona yeye anaamini kama kachekesha, lakini mbona hichi kitu ni hauwezi ukatumia sense ya kawaida. Sana sana sasa ukitaka kujua kwamba huko comedian ameteleza, hajatumia ucheshi au hajatumia utashi na amezingua, sana sana dhuru peji ambazo zinakataza na kuonya, sawa, maudhui mabaya. Nazungumzia dhuru peji kama labda BASATA au bodi ya filamu, watu wanavyoitwa itwa, bwana wewe umefanyaje hivi, mbona hujafuata maadili, hujafuata misingi, kwa nini umefanya hivi? Samani mimi nilijua anafanya hivi na ahidi sijui nini. Unajua kabisa hapa nini kuna walakini, yani kuna kuteleza. Wanasema distance iliyopo kati ya ucheshi na upuuzi, yani kinachotenganisha hapa ni sentimeta chache sana. Unaweza ukajiona unafanya ucheshi, kumbe unazingua. Yaani kumbe una matatizo kwenye akili, unatakiwa upimwe.
Wewe unawajua wasanii ambao wanafanya vitu visivyo sawa?
Na wajua, siwajui, lakini wapo.
Wajui, lakini wapo. Mimi nishawahi kuwaona.
Wapo. Lakini sasa
Na nakumbuka kama ulishawahi kusema hivi kuna baadhi ya wasanii na ukawa mention.
ni kwenye utani tu, kwenye utani. Na watajaga tu marafiki zangu. Hata ukiniuliza sasa hivi nitaje wachekeshaji ambao sijui eti ni hawajui, sijui ni wapuzi, nitawataja tu marafiki zangu ili wapate airtime na nini.
Hawana akili.
Lakini wapo. Yaani point ni kwamba ni wapo kabisa. Ila ukitaka kuwajua, zuru peji za zinazohusika na kuwaonya na kuwaadabisha na nini, ndio utaenda kuwaona kabisa kwamba hawa walikuwa wafanya ucheshi, walizingua. Yes, na wanatakiwa wananiliu, wafuatiliwe. Yeah.
Hivi content gani ambayo ishawahi kukufanya yaani ukacheka kabla hata hujaposti kwa mashabiki?
Mimi mpaka natengeneza content, yani mpaka content yoyote ile mpaka naitengeneza, ni na kwanza nimeshacheka mwenyewe, yani imenifurahisha kwanza. Kwa sababu mimi ni mcheshi, naaminigi kitu kimoja. Content ikinifurahisha ina uwezo wa kufurahisha watu wengine wengi. Kwa sababu mimi sio rahisi kufurahi furahi, kwa sababu tayari nipo kwenye hii sekta. Kwa hiyo
Nataka moja ambayo was kweli
sasa zote mimi naziaminia.
kuna ile moja sasa.
Nikisema hiyo moja, nyingine zitajisikia vibaya, mwisho siku zitakuwa haziendi viral jamani.
Hey.
Umeona? Ila mimi nazungumzia labda zile zenye impression kubwa, zile ambazo zilileta matokeo makubwa mpaka mwenyewe nikasema kweli. Nafikiri kuna ile ambayo nimemwona mwanamke, ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, nimemwona mwanamke ana shape na maungo makubwa anakuja hivyo. Sasa mimi nikatafsiri kabisa kwamba nikipishana naye na uwezekano mkubwa sana wa kuharibu funga yangu. Kwa nikaingia chini ya gari. Akapita, afu nikapita na mimi nikakimbia. Niko nikiangalia ile video huwa nafurahi na hainichoshi.
Na content yako ya kwanza ambayo ilikufanya ukaenda viral na kusema kwamba mimi kwenye ucheshi niko sawa zaidi na huku kwingine kwenye kuonya.
Okay, ile video naiheshimu sana. Ni ya kiredio. Kiredio niliact kama mama yangu ameuziwa kiredio kwa bei kubwa tofauti na thamani ya kile kiredio. Kiredio kilikuwa kina thamani ya shilingi 20,000, lakini mama yangu aliuziwa 200,000. Kwa sababu ilikuwa ni TikTok, kuna effect ambayo nilitumia ilikuwa ni ya machozi na watu walikuwa hawajui ile effect. Kwa watu walitafsiri kama ni kweli nimetapeliwa Kariakoo. Kwa hiyo ilipata impression kubwa. Yaani watu wengi walidownload, watu wengi waliangalia, sio tu Tanzania hadi nje. Kwa hiyo ni video ambayo ndo iliongeza kitu kwenye safari yangu ya sanaa.
Unahisi kuna umuhimu wa wasanii wa ucheshi kujua ama kupata elimu zaidi kuhusiana na mitandao? Labda kuna mahala ambako wanakosea kwenye mitandao, that's why kuna wengine wanashindwa kuimprove kutoka sehemu moja kwenda nyingine kimaisha.
Yani point ni kwamba ukifanya content ambayo iko positive itakuletea vitu ambavyo viko positive. Ukifanya content ambayo ni negative itakuletea madhara, kwa maana ya itakufarakanisha na watu, taasisi, vyombo. Lazima tujue hii nchi ina sheria na inaongozwa kwa misingi na maadili na miiko ya Kitanzania. Kwa hiyo kujitathmini, kujitafakari, kupekua, kupembua vitu, kutafuta hizo elimu ni muhimu mno. Hakuna madarasa ambayo yanafundisha au hakuna maukumbi ambayo yanafundisha kwamba eti kwamba leo jioni jamani tunafundisha comedian leo kuchekesha au tunafundisha maadili. Hamna. Lakini mwenyewe kurejelea yani ile sheria, misingi, kanuni, yes, ili ujikute upo salama. Kwa sababu ukizingua kweli, ukizingua zipo taasisi, zipo bodi zitakuita, zitakuonya. Ikiwa ni bahati zitakuonya, ikiwa sio bahati yako zitakuadabisha. Kwa hiyo it's better ukawa una kila muda wa kufanyaje, wa kufuatilia hayo kwa uweledi.
Okay, swali la mwisho, sio la mwisho, la pili kutoka mwisho. Kuna kuporomosha wasanii kujihusisha na masuala ya siasa inaporomosha sanaa yao?
Hiyo hapo no comment hapo.
No comment.
Hapo no comment. Hizo hayo ni masuala binafsi ya mtu. Unajua kila mtu ana hisia zake, kila mtu ana uhuru wake. Kwa hiyo binafsi yangu mimi siwezi kuongea chochote kuhusiana na hilo swala ya.
Ili swali ilikuwa swali ambalo nakuuliza sasa hivi ilikuwa inabidi nikuulize mwanzoni kabisa kipindi tunaanza. Kuna watu ambao wanatamani kujua jina lako halisi. Unaitwa nani Mr. Mwanya?
Jina langu halisi. Jina langu halisi mimi naitwa Good Luck.
Good luck. Wow. Okay. Good luck. Ni ulikuja direct kutoka nyumbani ukaja kufanya sanaa ya ucheshi huku ama ni kitu gani kilikuleta Dar es Salaam mpaka ukaanza mambo ya sanaa na content creator?
Mimi sio kama makomediani hao eti sijui katoka huko sijui Kigoma afu kaja Dar es Salaam kuchekesha. Mimi nimezaliwa Sumbawanga. Darasa 4 nikaja nikasoma Dar es Salaam, sawa. Nikamaliza la 7, nikamaliza form 4, form 6 Njombe. Nikaanza masuala ya kuajiriwa, sijui kufundisha, sijui Dar es Salaam. Kwa hiyo napata pesa Dar es Salaam, naanza kuchezea simu mpaka naingia kwenye sanaa Dar es Salaam. Kwa hiyo sio kama hao kina Anko Zaa, sijui wametoka Iringa, sijui wamekuja Dar es Salaam kuchekesha, sijui katoka sijui Kasulu kaja kuchekesha, sijui mimi sio hivyo. Mimi tu yani mimi nime flow tu hivi, yani nimekuja tu shwari.
Haujapata tabu.
Okay, asante sana Mr. Mwanya. Hope tumepiga story na Mr. Mwanya, utakuwa umemsikia na kuna vitu ambavyo umejifunza, si ndio? Kaongea pointi nyingi sana, tukiachana tu na masuala ya ucheshi, lakini kawafundisha vijana juu ya kutumia masuala mazima ya mtandao na kujiingizia kipato. Mimi hapa naitwa Jojo TZ, tukutane baadaye.